Naam, timu ya wavulana na ile ya kinadada ya mchezo wa Roll Ball zinaondoka hii leo kuelekea nchini Uganda kutetea mataji yao ya ubingwa wa Afrika Mashariki katika mchezo huo. Licha ya kutarajia upinzani mgumu, vikosi hivi vinatarajia ushindi na kuhifadhi mataji yao.
Tumekuwa tukijiandaa kwa michezo ya East Africa yenye inapaswa kuandaliwa Tuesday ijayo Uganda, na mazoezi imekuwa ngumu, although tunajaribu sana, lakini kuna vitu tuna lack zenye zinaweza hinder ni mchezo yetu. Pale tunapoenda Uganda tunatarajia kuwin, hiyo nayo tutachukua juu kutoka tuanze kucheza hizi East Africa, hii ni fourth one, tumekuwa tukiziwin, tumekuwa position one, so tunatarajia kuwin.
Matarajio yetu ni moja tu, kurudi na ushindi, kwa sababu katika eneo hili sitarajii kupata upinzani mzito. Okay, kikosi tulishaichuja, tuko na wale watasafiri 12. Ilhali ndio leo jana leo tumepata injuries kidogo tu, majeruhi kidogo, lakini nafikiri haitawazuia kucheza, though ni shida kwa kikosi. Magolkipa wangu wote wawili wako na shida kwa sababu ya majeraha, lakini ni ya juujuu. Pia saa zingine unapata kama hii wakati tukijiandaa, serikali ilituambia itakuwa na sisi all through. Last week wametuambia hakuna kitu. Sasa ni kung'ang'ana tu, tunajaribu kung'ang'ana.
Timu zenye ziko saizi hatutishiki. Timu ambayo hatujui ni Zambia kwa sababu hata kombe la dunia hatukucheza nao, hatukuwa katika kundi moja, so hatujui mchezo wao, lakini tutajikakamua.
Hivi sasa tunajitayarisha kucheza mchezo wa Afrika Mashariki. Baada ya hapo tunaangazia kucheza mwezi Novemba, tutakuwa na World Cup ambayo tunatumai kwamba tutakuwa katika nafasi nzuri ya kwenda kupiga timu zingine. Wachezaji wapya ambao wamejiunga kwa timu, tumeleta mchezaji kutoka Greats anajiita Sam Mudhui. Tumeleta mchezaji ambaye anajiita Nashon Kiteme ambayo wako na tajriba kuu na wako na ujuzi ambao wanaweza tusaidia kushinda kikombe wakati tutaenda mashindano.